Kwa nyumbani kwa mganga na lengo kubwa tumeona miujiza na mambo ambayo anayatoa misukule. Amini mambo yako poa na yako good sana, tutakwenda kuyajua mambo mengi. Tupo nyumbani kwake. Kwanza tunataka atuambie kuhusiana na kazi ya leo ambayo ameifanya mganga. Mganga vipi?
Safi kabisa.
Mganga, naona kazi unafanya ni kubwa.
Kazi ni kubwa kwa uwezo wake Mungu, japokuwa wengi tukiwaambia kuhusu Mungu na kazi zetu wanakuwa waamini, wanahisi kama sisi tunatoka kwa shetani, lakini pia sisi tumepewa uwezo kwa Mungu kutoka kwa Mungu.
Sasa hivi hapa mjini umekuwa na jina mganga, watu wengi wanakufahamu, unatoa misukule na wasaidia watu. Hii imekaaje?
Imekuwa kwamba kwa sababu tulipewa taarifa kutoka, kwa sababu tupo wawili, mimi ni msaidizi, yupo mganga mkuu. Tulipewa taarifa kwamba kijiji hiki kumekuwa na wachawi ambao wamekuwa wakitesa sana, watu wanapotea, hawaeleweki wanaenda wapi. Sasa katika sisi kuangalia tukaona kwamba ni uchawi, wanachukuliwa misukule, yani wanachukuliwa misukule wakiwa wazima, kwa sababu katika kuchukuaji wa misukule kunakuwa na aina mbili. Kuna aina ile ambao wanachukuliwa wakiwa wamekufa na wengine wanachukuliwa wakiwa hai, yani wanachukuliwa wakiwa hai katika mazingira hivyo, ila uhalisia kwenu unakuwa umepotea. Kwa hiyo baada ya hivyo kijiji wakalalamika, ndo wakatuita, tukapewa kibali cha kufanya hivyo, ndo tumefanya hivi mpaka saizi. Kuna mchawi mmoja kashakamatwa, yupo huko, kwa atasema kwamba misukule yake ameweka wapi na nini hivyo.
Yaani mshanasa mchawi au msukule sasa hivi?
Sasa hivi aliyekamatwa ni mchawi, kwa sababu huyu mchawi anamiliki misukule. Niliwaambia wenye nyumba hii kwamba wajiandae kwamba tutaenda kufanya zindiko kwa nyumba hii. Kweli mchawi kwa akaja usiku, kwa hiyo shetani wake kamtuma, amekuja usiku kanasa, mpaka saizi yupo ndani.
Okay, vipi tungependa kumuona huyo mchawi zani mambo mengine tuendelee mahojiano na wewe. Lakini hii kazi umefanya kwa muda mrefu eh?
Hii kazi nimefanya kwa muda mrefu sana.
Sasa hivi umekuwa trend baada ya wawili watatu kwa kutoa misukule, umetoa msukule wa pale juu maeneo ya Tandika na huyu huku huyu sijui nani tulisikia tena juu juu ulishaitoa. Huyu wangapi?
Mpaka saizi tumekamata wachawi wanne. Yaani toka tumepewa katika hiki kijiji tukaambiwa tuje tunani, tumeshakamata wachawi wanne. Na kikubwa ambacho tumepewa idhini na kijiji, wamelizia wao kwa kuwa wameona kwamba watu wanapotea katika mazingira tatanishi, hawaeleweki, watu wanakufa vifo havieleweki. Kwa hiyo walivyotuita na sisi hatuna hiana, kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu. Lakini sasa wengine labda wanaona kwa sababu zile video zimetrend wanahisi labda tunafanya biashara. Sisi hatupo kwa ajili ya kufanya biashara. Sisi tunataka tuaminishe ulimwengu kwamba mambo haya yapo na yanamkera Mungu kama vile ambavyo yanatukera sisi.
Tumeambiwa kwamba wachawi hawa mnavyowanyoa nywele kwamba uchawi ndio unaotoka au inakuwaje au kitu gani mpaka mnawanyoa upala, wengine wa mama muone kama mnawadhalilisha kwa wanyoa upala.
Kumnyoa mchawi ni kama kumwekea alama, lakini kikubwa kinachofanyika sio kumnyoa uchawi. Kinachofanyika ni kuna viapo ambavyo atakiri kwamba yeye hawezi kurudia uchawi. Na kwa sababu kuna uchawi aina nyingi, kuna uchawi wa kulisi na uchawi wa kununua. Sasa tatizo linakuja pale kwenye uchawi wa kununua, kwa sababu anashajua ukishatoa ule uchawi wake ataenda kununua mwingine. Kwa hiyo sasa kama tumeshamwekea alama ya kumtoa na kuna viapo alishafanya, akikiuka kwamba akaenda kanunua uchawi, basi ataenda kutumikia kwenye uchawi, kwamba atakufa katika ulimwengu wa kawaida.
Comment swali ambalo litakuwepo kwenye kitu ambacho unakiongea. Hivi uchawi unakuwa kwenye nywele, unakuwa ndani ndani kama kwenye moyo nini na nini, unakuwa sehemu gani sasa?
Uchawi, kuna watu wenye uchawi wa design nyingi na kuna wengine wachawi hawajijui kama ni wachawi, kwamba alishapewa uchawi ile yeye hajijui kama uchawi. Kuna uchawi ambao unakuwa kwenye macho, kuna uchawi ambao unakuwa kwenye nywele. Uchawi wa kwenye macho ni kwamba mtu anaweza akakuangalia yeye hajijui kama yeye ni mchawi, ila akakuona akawa na kwamba ana nia mbaya na wewe, akawa labda anakuonea wivu, anakufanyia akajifikiria kwa nini yule asianguke, afu mwisho wa siku anakuta kweli kaanguka, au pale inaweza ikatokea ajali na kweli ikatokea. Yeye anaweza akawa yupo katika hali ile kwa kipindi kirefu, kumbe alishalisishwa uchawi lakini hakukabidhiwa, kwamba unaweza ukalisishwa alafu usikabidhiwe, kwamba amelisishwa tu, ye hajijui kama ni mchawi. Kwa ndo hivyo.
Sasa kwenye macho vipi, mnatoa macho?
Hapana, yani uchawi wowote, hata kunyoa nywele, sio kwamba kile kitendo cha kunyoa nywele ndio tumeutoa uchawi. Ile kitoa kunyoa nywele tunaaminisha tu katika jamii kwamba tumemtoa uchawi, kwa sababu kunyoa nywele kipara hata nje ya uchawi ni kwamba, ndio maana ukienda gereza unanyoa kipara. Ilikuwa ni sehemu ya kama adhabu, yani kukuonyesha kama wewe upo tofauti na jamii. Na ndio maana kwamba kuna kipindi fulani mashuleni walikuwa wanakataa kunyoa vipara, kwa sababu vipara vinaonyesha ni mtu mkorofi, mchawi na nini. Kwa hiyo hivyo, yani kunyoa kipara sio kwamba ndo tumekutoa uchawi, ile tunakuwekea tu alama. Yani sio kwamba wewe ndio kwamba ukinyolewa tu unaweza ukanyolewa na pia usio umetolewa uchawi.
Utagundueje sasa kwenye nyumba yako kama mtu ni mchawi?
Kwa mfano mimi sasa nyumbani kwangu nataka nigundue fulani mchawi, najueje?
Kumgundua mtu mchawi ni ngumu, mpaka labda kwa macho ya kawaida, mpaka labda macho ya kitaalamu kama sisi tutajua huyu ni mchawi au sio mchawi. Lakini kuna viashiria ambavyo unaweza ukawa navyo mwenyewe au katika familia yako, kwa sababu wanaorisisha uchawi ni babu, wazazi. Sasa unaweza ukaona labda wewe mzazi hujawahi risishwa uchawi, mjukuu wako alienda labda kwa bibi, kwa babu, akaenda akarisishwa uchawi. Sasa anarudi ndani ya familia, kuna viashiria fulani vinaweza vikakuonyesha huyu mtoto yupo tofauti na wengine. Sasa ukiona viashiria hivyo, unaweza ukaja kwa wataalamu kama sisi tukajua, tukakwambia kama huyu ni mchawi au sio mchawi.
Sasa uliyemkamata huyo mpaka sasa hivi ana muda gani amekaa hapa kwako toka umemkamata?
Huyu hapa tumemkamata kwa sababu hatukutaka kumwachia mapema, kwetu alishakili. Sasa tumemweka huko ili kuwaonyesha, kwa sababu tulivyopewa kibali cha kuja katika mtaa huu kuna wengine walikataa kwamba wakasema sisi ni waongo, matapeli. Sasa tukawaita nyinyi vyombo vya habari kama tulivyowaambia, kwa sababu ile interview ya kwanza alifanya mganga mkuu, mimi msaidizi wake, tukawaambia kwamba kuna wachawi tako. Sasa tulitaka tuiaminishe kwamba isibaki tu kwamba yakabaki vile vile kwamba tumesema kuna mchawi afu mwisho wa siku wasionekane. Sasa tukafanya hivyo, kwetu alishakili, tunataka akili mbele ya jamii ajiseme yeye ni mchawi, kwamba watu waamini kupitia hivyo kwamba kweli kuna uchawi, kwamba sisi sio waongo.
Okay, kabla tujaenda kumwangalia, ukiachilia huyu mchawi, misukule ambayo mmekuwa mkiikamata inakuweje? Bado inaendelea kuishi? Kwa sababu tumesikia kama wawili watatu hivi.
Yani inapokuja kwamba misukule ambao wanaendelea kuishi ni wale waliochukuliwa wazima, yani waliopotea katika mazingira tatanishi, lakini haitotokea hata siku moja msukule ambaye amekufa kwa kuzikwa amefukiwa kwamba atakuja kurudi tena katika dunia hii, kwa sababu kitendo cha kumzika mtu ni kwamba tayari mmeshaipoteza ile nafsi yake. Labda kitachokifanya sisi tutampoteza katika ile hali ya msukule, aende akapumzike kwa amani mbinguni, lakini kurudisha, tunarudisha wale misukule ambao walichukuliwa katika hali ya uzima. Yani unaweza ukajiona wewe unatembea ukajikuta tu huelewi, baadaye unakuwa mazingira tatanishi. Au kuna wengine unakuta ni kichaa, huyo kichaa pengine alichukuliwa msukule, nafsi yake sio yeye, anatembea mwili lakini nafsi yake imeshachukuliwa na wachawi, wanaitumikisha katika kufanya vitu. Kwa hiyo wale nao ni miongoni mwa watu ambao tunaweza tukawarudisha katika hali ya kawaida.
Kumekuwa na comment nyingi kwamba na umekuwa umekisifika sana mganga ambaye matukio wetu wamekuwa kufuatilia kwenye media, wewe ndio peke yako ukiachilia minyaunyau ambaye sasa hivi trendi zake zimekuwa hazipo sana. Mna ushirikiano wote waganga kwenye mambo kama haya?
Ushirikiano upo, lakini sasa shida inakuja, kuna wengine ambao wanatafuta hela, wapo kwa ajili ya kutafuta pesa. Kwa hiyo sasa inakuwa tatizo kidogo, lakini sisi kama hapa tunafanya tu kwamba tumepewa tu gharama za kuja hapa, kulishwa na malazi, ndio hivyo tunafanya kazi ambayo inasaidia jamii kwamba tuondoe uchafu katika jamii.
Na ripoti zako zimekuwa zikisikika Kenya, Somalia, huko Marekani, Afrika Kusini sana, watu wakikomenti kuwasaidia. Hii unahusika vipi na watu wa huko nje? Kwamba umekuwa mtu wa kusafiri sana,
Hapana, sijawahi kusafiri.
imekuwaje?
Yaani ni kwamba labda tu kunakuwa na matapeli ambao wanatumia jina langu, ila mimi sijawahi safiri na siwezi kutoka nje ya nchi kwa sababu uganga wangu mimi hausafiri. Yaani hausafiri nje ya mipaka ya Tanzania.
Kwa huwezi kumtibu mtu akiwa nje.
Akiwa nje siwezi.